Pichani ni aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa akichukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ya kugombea jimbo la Karagwe. Hapa aliyesimama ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akichukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi. Huyu yeye anagombea jimbo la Arusha mjini. Pichani ni Profesa Joyce Ndalichako aliyekuwa waziri wa elimu, sayansi na teknolojia akichukua fomu kugombea jimbo la Kasulu mjini. Hapa tunaye aliyekuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Tanzania Dr. Tulia Ackson. Yeye amechukua fomu kugombea Mbeya mjini. Tunaye askofu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima akichukua fomu kuwania jimbo la Kawe. Tunaye pia mtiania mwingine mwanasheria nguli aliyechukua fomu kupitia Chama cha Mapinduzi ili kugombea jimbo la Vunjo. Huyu amechukua fomu kugombea jimbo la Vunjo, kwa jina anaeleweka kama Elias Nawera. Hapo anayeonekana ni aliyekuwa mkurugenzi wa CRDB Charles Kimei. Huyu pia amechukua fomu kugombea jimbo la Vunjo. Tunaye mtiania mwingine jimbo la Monduli. Huyu ni mtoto aliyekuwa Edward Lowassa. Yeye anafahamika kwa jina la Frederick Lowassa na ametia nia kugombea jimbo la Monduli, jimbo lilokuwa likimilikiwa na baba yake. Hapa tunaye aliyewahi kuwa bodyguard wa Baba wa Taifa Julius Nyerere. Huyu anafahamika kama Lois Tendewa na anagombea jimbo la Kilombero. Hapa tunaye mama yetu Angela Jasmine Kairuki, huyu kachukua fomu kugombea ubunge jimbo la Same Magharibi. Basi mpaka hapo, mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Daily Mail, hatuna la ziada, na ningependa sana kukushukuru kwa kuniunga mkono. Kama bado huja subscribe chaneli yetu, kuna button hapo imeandikwa subscribe, bonyeza hapo ili kupata notification za hapo utapata matukio duniani na kushangaza dunia, bila kusahau taarifa za kisiasa, uchumi na teknolojia ya sasa.